Penzi la Jux na mpenzi wake Priscilla linazidi kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia linazidi kuwapendeza watu wengi kutokea nchini Nigeria, lakini pia nchini Tanzania. Ni moja kati ya kapo ambayo imekuwa ikienda viral sana kutokana na vile ilivyokubalika. Mrembo huyo Priscilla ni mtoto wa mwigizaji maarufu nchini humo ambaye ni mama yake anaitwa Iyabo Ojo. Imekuwa ni moja kati ya kapo ambayo imezidi kuchukua nafasi yake huku wa Nigeria wakisubiria kwa hamu harusi ya mrembo huyo pamoja na Jux. Sasa kuna hii hapa picha ambayo Jux aliposti, unakaribia mwezi sasa hivi Priscilla yuko nyumbani kwao Nigeria, kitu ambacho Jux anazungumza kwamba amemisi sana mpenzi wake huyo. Sasa kuna hii hapa picha yao ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Priscilla akaja kucomment hapa, akaandika comment ya kwanza kwa kuzungumza kwamba "Hottest husband alive. Can we move the wedding date to December, baby? I miss you so much. I feel sick." Sasa hii hapa comment inaonyesha kwamba wana mpango wa kufunga ndoa ama harusi yao inakaribia. Of course inawezekana ikawa ni mwaka wa 2025 ama mwakani, lakini kwa kile ambacho amekizungumza Priscilla hapa inaonekana amechoka kusubiri wawili hao waoane na wawe pamoja wakati wote. Kwa hiyo amesema kama kuna uwezekano basi kuna huo uwezekano wa kusogeza tarehe ya harusi yetu ikawa Disemba hii 2024 ama mwezi wa 12, au sio? Kwa sababu wamemisi sana. So ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi kweli kweli kutokea kwa wa Nigeria wengi ambao wamependezwa na hiki ambacho Priscilla amekisema. Huyu anasema "I love you so much." Okay, huyu anasema "Please don't make me feel jealous and lonely. 2024 it will never be better for you or what you did to us singles," au sio bwana? So huyu anamwambia jamani, msinifanye niwe na wivu zaidi, lakini pia nijihisi mpweke kwa sababu kitu ambacho mlichokifanya mwaka 2024 hamjatutendea haki sisi ambao tuko single. Kwa hiyo mkiongeza na harusi tena mwaka huu 2024 mtazidi kututesa. Huyu anasema "Priscilla, please don't do that," au sio? Anamwambia usitufanyie hivyo, jaribu kuvutavuta kidogo, au sio bana? Lakini pia kuna wabongo ambao wamepita hapa. Huyu anasema "Jux, hakika huyu binti usipomuoa Nigeria inakuvamia." Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema "Ahmad, they look way too good together, we are done waiting for the wedding," au sio bana? Kwa hiyo ni meneja wa Jux ambaye anaitwa Sagdad, au vipi bana? Yeye amesema kwamba ni kama sijielewi elewi, au sio bwana, kutokana na hiki ambacho Priscilla amekisema hapa. Tumemaliza kila kitu, lakini pia mnaonekana vizuri sana mkiwa pamoja. Mnachokisubiria ni harusi pekee yake, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo kama ambacho amekizungumzia Priscilla, inaonekana mipango iko sawa. Utakumbuka pia dada yake Jux sasa hivi yuko nchini Nigeria, ambapo ametembelea kwenye koo ama familia ya ni nini, ni wifi yake huyu Priscilla, au sio bwana? Hivyo okay, huyu anasema ukitaka ujue Vanessa kakuweza ni hizo show off, unahenya nazo nyie, inaonekana ulimchukulia poa yule dada kuwa hawezi pata mtu mkali zaidi yako. Mungu fundi, lakini ongera but jikaze. Si na wewe uliacha aende, calm down. So huyu ametoa povu kidogo, inaonekana kwa mujibu wake hiki anachokifanya Jux basi ni kama kumkomesha Vimani ama kumkomesha Vanessa kwa mujibu wa komenti yake, na yeye amezungumza hivyo na kumwambia Jux kwamba ulimchukulia poa Vanessa na vitu kama hivyo, lakini Mungu fundi sana, au vipi bana? Vanessa amempata mtu ambaye labda ukutarajia. Kwa hiyo hicho unachokifanya ni kama show off. Okay, sawa. Huyu anasema itoshe kusema hii ndio kapo bora inayokimbiza Tanzania kwa sasa, nyie wengine mitano tena. Yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo it is what it is, inaonekana ndoa yao iko karibu na Priscilla ni kama analilia hivi harusi isogezwe mwezi wa 12 Disemba, au vipi bana, 2024. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii hapa couple inavyo trend ya Jux pamoja na Priscilla kutokea nchini Nigeria? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.